Haleluya. Lakini tumeahidiwa ya kwamba Yesu wa Nazareti alikufa msalabani ili sisi tuweze kuokolewa. Alikufa msalabani ili tuondolewe dhambi, ile dhambi ya asili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanasema kwamba tutakapokusanyika, damu ya Yesu itatuosha na kila uovu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tumeokoka, tukikusanyika vile tumekusanyika, maandiko yanasema kwamba na damu ya Yesu itatuosha na ule uovu. Haleluya. Ule uovu mpendwa, ni ile dhambi ilifanywa na nyanya yako, baba yako, ile ilifanywa na watu wenu wakati wewe hukuwa umezaliwa ama umezaliwa. Maana Biblia inasema haki inaendeleza nchi, lakini dhambi ni chukizo kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kama baba yako ama babu yako alikuwa mganga, ule uganga hakuna mahali umeenda, hata kama umeokoka unakuandama, hata wewe uwe mganga, hata wewe uwe nabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini tunapookoka ni mzuri tuwe tunajua yale na tujue ya kwamba ni lazima tutie bidii katika wokovu wetu, ili ile damu ya Yesu, damu ya ukombozi, iweze kupata nafasi nzuri katika maisha yetu kutuosha upya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli maandiko inasema mtu akiokoka ni kiumbe kipya, maana ya kale yamepita na yeye ni kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni mzuri tujue kuko na wokovu na kuko na ukombozi. Na tukijua kuko na wokovu na ukombozi, tutatafuta Mungu zaidi ili maisha yetu ikamilike, iboreke katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema katika Kutoka 20 mlango ni wa 4. Musa alikuwa anaongea kuhusu amri 10 zile walikuwa wamepewa. Na mstari wa 4 unasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana waovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na kizazi cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka kwa haya maandiko wapendwa, ni Mungu alisema atadhulumu watoto makosa ya wazazi wao hadi kizazi cha tatu na kizazi cha nne. Na wapendwa, tukiangalia tunaona mambo fulani inatendeka katika familia zetu na inajirudia rudia. Wakati tunapoongea kuhusu ukoo fulani, ukoo wenu, ukoo wetu, ukoo wa yule mwingine, ikipigwa darubini na kutikana kuko na jambo utendeka katika familia yenu ambao haiko katika familia yetu, na familia yetu iko na jambo inalotufuata kutudhuru ambao haiko katika familia yenu. Na hayo yote yanakuja kwa sababu ya kile kizazi, kule kutokumtii Bwana, kule kutokumtii Mungu. Maana Mungu alisema watu wangu wanapotea kwa kutokujua, na anaongezea kusema kwa sababu umenikataa kujua, nami nitakukataa.
Sitakubali huwe kuhani yangu na nitasahau watoto wako. Mungu akisahau kizazi, yale mizimu ya mababu zao inawakalia. Sema na ishindwe. Na ndiposa tunasema damu ya Yesu inatukomboa kutoka kwa yale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana lile jambo linaweza kudhuru familia, lile jambo linaweza kudhuru village. Unaenda katika village fulani, unakuta hawa watu wako na tabia zinafanana na kinachowakula kinafanana. Inaweza kuwa ni umasikini, inaweza kuwa ni ujinga kiwango fulani, inaweza kuwa ni kuonewa kiwango fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tuko miaka kama 25, kuko na DC moja alikuwa hapa Kirinyaga, alikuwa anaitwa Segei, kitu kama hiyo, na ilikuwa wanatafuta mtu wa kuwa chief na walikosa. Kijiji mzima hii hapa ng'ambo ilitafutwa mtu anaweza kuwa chief, akakosekana. Ikakutikana vijana wote by saa 3 wamelewa, na wale hawajalewa wako Nairobi na wako kazi na wataki kuwa chief. Ilibidi watafutiwe kutoka mbali. Kwa nini? Kwa sababu ile dhuluma iliwadhulumu kama kijiji, ilidhulumu families mpaka ikaongezeka ikawa ni kijiji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hili jambo linaweza kudhulumu kijiji na pia inaweza kudhulumu nchi. Unaenda katika nchi fulani unakuta watu wanaongea lugha moja, unakuta hakuna mtu anaweza kusaidia wengine. Nchi nyingi sana katika nchi za Afrika zinasaidiwa na watu kutoka nje. Kazi fulani unakuta inatafutiwa ma expatriates ndio wanakuja kutengeneza. Hata sisi hapa Kenya tumeona mambo fulani inatengenezwa na watu kutoka nje. Lile silo jambo mzuri, ni jambo la kukaliwa na ni kukaliwa na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini damu ya Yesu inakomboa. Damu ya Yesu ni damu inayokomboa kizazi, inakomboa nchi, inakomboa watu, na watu wanaishi maisha ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vile vile ile dhambi inaweza kalia hata tribe, kabila. Unakuta watu kabila fulani wako na jambo ambalo linasemekana hili jambo hili, hili jambo hili ni ya kabila hili. Ilienda kule Tanzania na tulienda tukaingia kwa mpaka na tukiwa na pikipiki ambayo haikuwa na namba. Tukaambiwa hii muichunge sana, maana hapa Tanzania kuko na kabila inakaa kama ile kabila ya kwenu huko. Sijataja. Bwana Yesu asifiwe. Kabila fulani inaweza kuwa inajulikana, hata ukienda Misri unakuta kwamba kule Kenya kunajulikana kuko na kabila fulani iko na tabia hizi na zile. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakasema wakiwa wanakejeli, wanasema kabila ingine mtu aliokota 300,000 na akaona wacha arudishe asifutwe kazi na analipwa 3,000 kwa mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Haya yote nataka kukuambia ni mambo ya kabila kulaliwa na ule na ile dhambi, ule uovu katika ile kabila, ule uovu katika ile family, ule uovu katika ile nchi. Unakuta watu wanafananishwa, maana maandiko inasema haki inaendeleza nchi, haki inaendeleza nchi, lakini dhambi awayo yoyote ni chukizo ama ni aibu kwa watu wa ile nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tuko na suluhisho, tuko na suluhu la ile jambo, na suluhu ni damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema na Mungu akapenda ulimwengu mpaka akatoa mwanao wa pekee, ili atakaye amini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo kuko na kupotea wapendwa, na sisi tulipotea. Maana maandiko inasema kwamba ile dhambi ilifanywa na Adamu ya kwanza, ile dhambi ile ilitufanya sisi tupotee.
na ule utukufu wa Mungu ukatuondokea. Lakini Yesu alikuja ili damu yake iweze kutuosha kutokana na yale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu wetu anatupenda kiwango hicho, ili tutakapookoka na tutakapomwamini na kuendelea kuishi maisha ya haki, yeye hatatuosha na kila uovu, yeye hatatukomboa, sisi tutaishi maisha ya ushindi, kwa maana neno la Bwana itatekeleka na kudhibitika maishani mwetu kwa sababu ya kutii kwetu, kwa sababu ya wokovu wetu na kutii kwetu. Yesu mwenyewe akasema katika Yohana 10:10 kana kwamba mwizi hana jambo lingine la kufanya isipokuwa kuiba, kuua na kuharibu. Wapendwa, tuko na adui ambao hana shughuli zingine na sisi, yeye anataka kutuiba, kuua na kuharibu. Lakini katikati ya hayo wapendwa, tumepewa Yesu wa Nazareti ambao alikuja ili tuwe na maisha na tuwe naye kwa utele. Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Bwana wapendwa, maana mbali na haya yote sisi tumepewa ushindi kama watu wa Mungu. Sisi tumepewa ushindi kama wana wa Mungu. Sisi tumepewa ushindi kama uteule, maana ile damu inatuosha na kila uovu, na ile damu inatukomboa, na ile damu inatufanya kuwa candidates wa kuishi maisha ya utele, maisha isiyo ya kufinyilika, maisha isiyo ya kuishiwa, maisha isiyo ya ujinga, bali maisha ya kutambua aliyetuumba na anaye mipango mizuri nasi. Bwana Yesu asifiwe. Ule uovu mpendwa, maandiko inasema ya kwamba tutakapokusanyika wapendwa, ningetaka nisome hayo maandiko ambaye iko katika Yohana wa kwanza, barua wa Yohana wa kwanza mlango wa kwanza na mstari ni wa 7. Kiswahili kizuri kinasema hivi wapendwa, inasema tutakapokusanyika, inasema mbali tutakaenenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi zote. Nitarudia, mbali tukienenda nuruni katika yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi zote. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Tunaambiwa tuenende katika nuru. La kwanza ni kukubali ile nuru. Tukikubali ile nuru, pasia iliyowekwa na shetani katika macho yetu na masikio yetu, tusione nuru, tunaiona nuru. Bwana Yesu asifiwe. Ile pasia inaondolewa. Maandiko yanasema kwamba watu wanapotea kwa sababu shetani mfalme wa dunia hii amewaweka pasia katika macho yao wasione nuru. Bwana asifiwe. Tunapoongozwa na Roho Mtakatifu kukubali Yesu wa Nazareti kama mwokozi wa maisha yetu, jambo la kwanza, hiyo pasia inaondolewa na sisi tunaona nuru ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiona nuru, jambo lingine la pili ni kutembea katika nuru ama nuruni. Bwana Yesu asifiwe. Kutembea katika nuruni ni kuhakikisha tunaishi maisha ya utakatifu, kuhakikisha tunaishi maisha ya kuomba, kuhakikisha tunaishi maisha ya ushirika, kuhakikisha tunaishi maisha matakatifu kulingana na neno la Bwana. Hiyo ndio kutembea nuruni. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutakapofanya hivyo, jambo la tatu wapendwa, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Haleluya! Damu ya Yesu inakuja katikati yetu na inatuosha kila uovu. Uovu Sio lazima iwe ni wewe ulitenda. Uovu ni dhambi ilitendwa na wengine na wakanyamaa. Maandiko inasema ya kwamba wale waliotutangulia walifanya maovu, walifanya mabaya na wakalala, na ile dhambi walifanya, sisi tulio hai ndio tunahesabiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni mzuri kujua ya kwamba ni lazima tutembee katika nuru, na tutakapotembea katika nuru, tunapokusanyika vile tumekusanyika, ile damu ya Yesu inatuosha na ule uovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mfano wapendwa ni kwamba yule Ibrahimu aliona yeye ameoa bibi mzuri, na yeye akasema andanganyane, yule ni dada yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ile jambo lilitokea kwa mtoto wake Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Sarai aliishi miaka mingi, akapata mimba, akazaa mtoto akiwa miaka 100. Maandiko inasema kwamba Rebeka alikaa miaka 20 bila mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Yule Ibrahimu yule katika kule kungojea kwake aliambiwa, wakasikizana na mke wake watafute mtoto kutoka kwa maid. Yule Isaka alikuwa mwerevu, alichukia lile jambo, lakini mtoto wake Esau alioa mabibi wengi kwa yale makabila walikuwa wameambiwa wasioe. Mbali na hayo, hata Yakobo mwenyewe aliingia kwa ile mitego kupitia kwa wasichana wake, kupitia kwa watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona watoto wake wakiadhiliwa kwa ajili ya hayo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa wewe umeokoka, lakini ukiangalia maisha yako kuko na mambo fulani unapigana naye. Unaweza kuwa unapigana na umasikini kwa sababu kwenu kulikuwa na umasikini jambo fulani. Unaweza kuwa unapigana na mambo fulani, hata ule umasikini sio kana kwamba wewe ni mvivu. Unafanya kazi sana, hata babu yako alifanya kazi sana, hata baba yako alifanya kazi sana, lakini hakufaulu kwa sababu kuko na jambo linalowafuata kama familia. Usipo break hile, itashindi kukunyanyasa, itanyanyasa wewe, inyanyasa watoto wako, inyanyasa wote watakao itanishwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wapendwa, tuko na suluhu, na suluhu ni damu ya Yesu. Na ile damu ya Yesu lazima tujue tunaitumia namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ni mengi unaweza kuona inakutendea. Wakati mmoja baba yangu alinituma kwenda kukata mti, na nikaenda nikatafuta mti fulani, nikaona mti sioni, lakini kwa mboma ya mtu nikaona nikiwa mbali kuko na mtu mzuri, na mimi nikaenda nikakata hiyo mti na nikapeleka. Baadaye kukawa na kesi kubwa sana, kesi ikawa kubwa. Mzee mmoja akawa anatembea akiuliza wapi ile kijana ya so and so, na anaongeza jina ingine, mjinga kuliko wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na nikajificha nikatoboa. Haleluya. Juzi tu kijana wangu akiwa standard 3, form 3, nikamwambia hata hii ukitafuta kamuti ya aina hii na aina hii unaweza kutengeneza hii. Yeye akaenda akakuta kamubagiti ya mtu kwa mboma ya mtu akakata. Wakati ile mtu mzee anasema na nitakata mtu, na Roho wa Bwana akanikumbusha, maana anasema yeye atakata mtu kwa sababu ya ile kamuti. Mti na mtoto haitoshani, lakini hii ni kitu fulani, hii ni kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho wa Bwana akanisaidia na hiyo kitu nikaimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Nikaomba Mungu, nikamwambia Mungu, hii mzee ile kitu nitakaomupea ikazo hiyo kitu na isirudi tena. Hata sikuambia mtoto wangu, na mimi nikanyamaza, nikamwambia usirudi kukata mti kwa mtu.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie, mambo ni mengi sana na ni mzuri kutembea katika nuru, ili Roho wa Bwana atakusaidia katika mambo mengi sana. Iko watu wakiandikwa kazi hawezi maliza miezi 4 akiwa anafanya hiyo kazi. Jambo linatokea na huko yeye anakuja anafutwa kazi. Iko watu wengine yeye akipanda akienda kulima aseme nimeenda kulima, hata ukame unaingia. Hiyo dunia nyingine yote inakuwa punished kwa sababu yake, kwa sababu yeye hako na strong thing ya kufanya hasa kusinyeshe ili asivune. Ama akipanda kuna kuja mbaa, vitu zake zinaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuajiliwa hata kazi ya walimu, na walimu Kenya waumie sana kwa ajili yako, wakose hata kuongezwa mishahara na mambo yao iishi ikiwa mbaya kwa sababu yako. Hiyo unasikia? Bwana Yesu asifiwe. Maana ile pepo ikitaka kujithibitisha, ikitaka kujidhihirisha, inaweza kutumia njia yoyote ile ili iweze kutimiliza malengo yake. Haleluya. Ni mzuri wapendwa, kama tumeokoka tutembee katika nuru. Maana tukitembea katika nuru na tukusanyike vile tumekusanyika, Roho wa Bwana anatufunulia ya kwamba damu ya Yesu inaenda kufanya kazi katikati yetu. Ni mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo mengi sana. Iko watu wameolewa na hakika wakifikisha miaka 2, miaka 3, maana nyanya yake alifukuzwa akiwa kwa ndoa miaka 3, kwa maana mama yake alifukuzwa kwa ndoa akiwa na miaka 3. Hiyo miaka 3 mahali yeye ameolewa, hata kama wale watu ni wazuri namna gani, kwa ajili yeye amebeba kitu ya kumfukuza, wale watu wanageuka. Kila jambo wakifanya wanaona anafanya vibaya, anadhulumu ile watu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingiwa na roho ya kukataliwa, hata ukiingia kwa matatu unaanza kuchokoza watu, mara songa, mara unanuka mdomo, mara hiyo nywele ni mbaya, mara hiyo marasi yako ni mbaya. Na sio kupenda kwako, ni kwa sababu kuko na kitu ambao kinachokufuata. Ni mzuri ukiona wewe umeokoka na unakosa amani, kujirudia. Bwana Yesu asifiwe. Ili Bwana, maana maandiko wapendwa husema hivi katika Luka 12:32 inasema, watoto wadogo msiogope, Mungu wetu aliye mbinguni anataka sana kuwapea huu ufalme. Ujue kila wakati Mungu anataka uishi mzuri. Ujue kila wakati Mungu anataka uwe na ushindi. Kwa maana ukiwa umeokoka wewe ni mwana wa Mungu, na wewe ukiwa mwana wa Mungu, kama vile ungetaka watoto wako waishi mzuri, kama vile ungetaka watoto wako wawe number 1, kama vile ungetaka watoto wako wawe wanang'ara kila mahali katika kila nyadhifa wanaofanya, hivyo hivyo ndivyo Mungu wako anayetaka katika maisha yako. Na wanda anasema katika Yeremia 29:11, ujue niko na mipango mizuri na wewe. Sio mipango ya kukuumiza, sio mipango ya kifo, sio mipango ya kushindwa, sio mipango ya magonjwa, sio mipango ya kuonewa, kukaliwa na kutanguliwa, lakini mipango ya kukubariki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka Yesu alisema tuko na mwizi, tuko na nani? Na kazi yake ni kuua, ni kuiba, kuua na kuharibu. Lakini Yesu mwenyewe alikuja ili tupate hii utende. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na leo ninakuletea suluhu ambayo ni damu ya Yesu. Ukijua namna na jinsi ya kutumia damu ya Yesu utanusurika. Bwana Yesu asifiwe. Utanusurika na utanusuru watu yako. Haleluya. Utanusurika, utanusuru watu yako, utanusuru village yenu, utanusuru kanisa la Bwana na utanusuru nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na suluhu wapendwa ni damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni damu ya wokovu wapendwa. Na hii damu ilimwagwa kwa ajili yetu. Yesu akawaambia mitume wake, hii ni damu yangu, damu ya msamaha wa dhambi.
Damu ya agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema wapendwa, hakuna msamaha wa dhambi bila damu. Bwana asifiwe. Na lile tukilifikisha pale, watu wetu, makabila yetu, mababu zetu walitoa kafara wakitumia damu, na ile damu ilisaidia kiwango fulani. Lakini sasa tuko na damu jipya, damu ya Yesu wa Nazareti, ambayo ni damu ya agano jipya, ambayo ni damu inanena mambo mazuri kuliko damu ya Abeli. Damu ya Abeli ilikuwa inanena kuhusu kulipisha kisasi, ilikuwa inanena kulia, ilikuwa inastaki yule Kaini ya kwamba ameniua. Lakini damu ya Yesu inanena wokovu na ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu inanena wokovu na inanena ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko wapendwa, inasema kwamba ile damu ndiyo imetununua sisi. Tumenunuliwa kwa bei ghali sana, na ni damu ya Yesu wa Nazareti. Damu nyingine yoyote haingeweza kutununua. Damu ya mbuzi haingeweza, damu ya kondoo haingeweza, damu ya ng'ombe haingeweza, damu ya mtu mwingine haingeweza. Kwa maana kama vile maandiko yanasema kwamba zote tulifanya dhambi na utukufu wa Bwana ukatuondokea. Basi wapendwa, na tujue ya kwamba ni damu ya Yesu peke yake ndio haikutoka kwa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Ni damu ya Yesu peke yake ambao haikutoka kwa binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema wapendwa, sisi tulinunuliwa na hii damu, na ni damu ya Yesu wa Nazareti. Tusome kidogo tu katika Waefeso 1, Waefeso 1 mstari wa 7, tuweze tukaone yale ambaye ilitendeka, na Bwana atazidi kututetea, Bwana atazidi kutuonekania, maana yeye ni Mungu mwaminifu. Haleluya. Maandiko inasema kwamba katika Ephesians chapter 1 verse 7 inasema hivi: katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake, sawasawa na uradhi wake uliokusudia katika yeye huyo. Bwana Yesu asifiwe. Ile damu ya Yesu wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alitununua kwa damu. Bwana asifiwe. Tukapata msamaha wa dhambi. Kule kupata msamaha wa dhambi, wapendwa, lazima tuzingatie kwa kuishi katika nuruni. Bwana asifiwe. Itatekeleka na kudhibitika kama tunaishi katika nuru ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umeokoka na uzingatii yale Bwana anasema, basi itakuwa ni ngumu kutekeleka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya pili, ile damu ya Yesu inatufanyia Ni kwamba mbali na ule msamaha wa dhambi, sisi hatustahili kujiokoa na damu yetu. Sisi hatustahili kumsaidia na kondoo zile tunafuga. Sisi hatustahili kumsaidia kwa kuenda kwa waganga na manabii wa uongo. Tunatakiwa tumwamini yeye, kana kwamba kupitia kwa damu yake sisi tumepata ukombozi, sisi tumepata msamaha wa dhambi na tumekombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu, wapendwa, ni chanzo cha kuhesabiwa haki. Damu ya Yesu ni chanzo cha kuhesabiwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu ni chanzo cha kuhesabiwa haki, wapendwa. Maana kama vile baba yetu Ibrahimu alihesabiwa haki kwa kuamini, na sisi tunapoamini kupitia damu ya Yesu tunahesabiwa haki. Tunakuwa tuko na msingi wa kuhesabiwa haki. Haki hainunuliwi, haki haiokotwi, haipandwi kwa shamba. We don't earn righteousness. We are credited righteousness. Praise the living Lord. Kama tutaishi kulingana na vile tunatakiwa. Hizi ni siku za mwisho wapendwa, na dunia ya leo inatawaliwa na mambo mane, na yale mambo ni lazima tupigane naye. Inatawaliwa na uongo. Uongo ni mwingi. Watu wanasema kilicho nyekundu ni cheupe na kilicho cheupe ni nyekundu. Watu wanasema leo siasa ni nyingi sana, siasa za kuharibu jina la mtu yule, jina la mtu yule. Uchawi ni mwingi. Watu kwa sababu wanataka mambo makubwa, wanaenda kwa wachawi, wanaenda kwa waganga. Wacha nikuambie mpendwa, wewe kama utaamini, hakuna mganga, hakuna mchawi anaweza simama mbele yako. Nguvu ulizo nazo ni nguvu za Yesu wa Nazareti, aliyeshinda kila madhabahu, aliyeshinda kila ngome. Kama utaamini, kama utakubali, kama utaamini, kama utatembea katika nuru, ile damu ya Yesu itakuosha upya, itakuondoa katika kila dhuluma. Na ukiwa msafi mbele ya Bwana, hakuna mganga, hakuna mchawi atakaye kuweza katika jina la Yesu. Kijana mmoja aliniambia yeye aliuza shati, anauza mashati mzuri na anatakika mahali kule Muthurwa, na watu wengine wanauza vitu hapo. Na akaniambia yeye aliuza from tarehe 1 mpaka 30, hakuuza kitu hata moja. Na wale watu wanapanga laini, wanafunga vitu vyao jioni wakiwa wameuza zingine, kesho wanaleta wanauza, yeye anafunga tu na kufungua na kurudisha vile zilikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikuambie ndugu yangu, dada yangu, mambo ni mengi, lakini tunayashinda kwa damu ya Yesu. Ukiwa umeokoka, usiende kutafuta kitu ya kukusaidia biashara yako. Ukiwa umeokoka, usipeane pesa zako mahali ambao hujui ni wapi. Bwana asifiwe. Usijisajili kusimu bila kujua ati unaombewa ndio biashara yako iwe mzuri. Usithubutu kufanya hivyo. Ukija katika ushirika kama huu ama ule mwingine katika ile kanisa inaamini Mungu, Roho wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Chochote ufanyalo Bwana anaenda kukutendea. Maana ile pesa, ile sadaka na fungu lako la kumi inakutetea kuliko vile wachawi wanafanya katika jina la Yesu. Ukikosa kufanya hivyo, mapepo na mazingaombwe yanajua, na yanajua hao wamepeleka zao kuzimu, na wewe haujatoa sadaka kanisani wala haujatoa fungu la kumi, wanafanya wewe ukaukiwe. Usikubali kukaukiwa. Mungu sio mwizi.
Ile kiwango Mungu amekupea anajua, na anasema katika Luka 16, atakayekuwa mwaminifu na kidogo ataongezewa, na atakayekuwa mwaminifu na kile ambao sio chake atapewa chake. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Bwana halibadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni tuwe kanisani na hatuamini lile neno. Shida ni tuwe kanisani na hatukubali lile neno, na ndilo tunaongea kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwezi ukamdanganya. Unaweza danganya watu. Bwana asifiwe. Lakini hata wewe mwenyewe huwezi ukajidanganya, na hata shetani huwezi ukamdanganya, na hata Mungu mwenyewe huwezi ukamdanganya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiishi maisha iko katika nuru, utapata faida ya wokovu, utapata mwanga katika maisha yako, utaomba na maombi yako itasikika. Maandiko haisemi ya kwamba hatutapata shida. Yesu anasema ya kwamba kwa maana amethibitisha upendo wake kwangu, na mimi nitakuwa na yeye katika taabu zake, na nitamuokoa kwa zote, na nitamuinua, na nitamshibisha na siku nyingi, na nitamuonyesha wokovu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na chanzo cha hii ni Yesu kumwaga damu pale Kalvari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, damu ya Yesu ndiyo msingi ya ine, pointi ya ine. Damu ya Yesu ndiyo msingi wa amani. Amani haipatikani mahali ingine ila kupitia kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunafikiri maisha yetu sio mzuri kwa sababu pengine hatuna pesa mingi. Wacha nikwambie, pesa hainunui amani. Bwana Yesu asifiwe. Hata afya nzuri hainunui amani. Unaweza kuta mtu hako na furaha na amelazwa hospitali kuliko wewe, na akilala huko hospitali analala mzuri, na wewe uko kwako na ulali, kwa sababu hana amani, una amani. Bwana Yesu asifiwe. Nchi inaweza kosa amani, village inaweza kosa amani, mji kama huu unaweza kosa amani, amani inaweza kosekana, lakini suluhu ya amani na msingi wa amani ni damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watakaomwamini Yesu hawatapotea, bali watapata uzima wa milele. Watakaotembea katika nuru ya Yesu watasaidiana wao wenyewe kwa wenyewe, na damu ya Yesu itawaosha katika kila uovu, na watapata amani ya Bwana. Haleluya. La tano ni kwamba ule utakatifu utapatikana kupitia kwa damu. Basis zetu na msingi wa kuoshwa na kuwa mtakatifu na kuhesabiwa haki ni damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wapenda, tunapoomba, tunaomba katika jina la Yesu. Unasema Baba, katika jina la Yesu. Tukimaliza tunasema na tunaomba katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ujue damu ya Yesu iko na nguvu. Unajifunika na damu ya Yesu. Hiyo neno la ninajifunika na damu ya Yesu iko na nguvu kubwa sana. Nafunika chochote kinachoitanishwa nami na nguvu kwa nguvu na damu ya Yesu. Nafunika kanisa hili na damu ya Yesu. Nafunika haya madhabahu na damu ya Yesu. Nafunika familia yangu na damu ya Yesu. Utakapofunika biashara yako na damu ya Yesu, inadhihirika na inathibitika, na hata wachawi wanaona hii kazi imefunikwa na damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaifanya na mdomo. Haleluya.
Maandiko yanasema kwamba wanaotii ulimi, yaani wale ambao wana control ulimi wao, wale wanao control kinachotoka kwa mdomo wao, kule kutii na ule ulimi ni maisha, ni kama ni mti wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na maandiko yanasema kwamba kifo na mauti kiko katika nguvu za ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukishafanya haya, maombi yako itathibitika, maombi yako itadhihirika, na wewe utapata amani itokao kwa Bwana. Na ni amani ipitao kueleweka kwa binadamu. Watu wanaweza kuona kama unaisha, watu wanaweza kuona kama hautatoboa, lakini Bwana akikupea amani, wewe unatoboa na unatosheka katika jina la Yesu. Haleluya. Tuko pamoja wapendwa. Basi wapendwa, damu ya Yesu, pointi ya sita ni kwamba damu ya Yesu inatupea ule ujasiri. Damu ya Yesu inatupea ujasiri wapendwa. Unajua ya kwamba umeokoka, na damu ya Yesu wa Nazareti inanena mambo mazuri juu ya maisha yako. Unajua damu ya Yesu inamaliza kingine chochote kiliongewa kuhusu wewe. Iko watu wameambiwa wewe hautafaulu, wewe hautasoma, watoto wako hawatasoma, wewe hata ukiwa profesa hutajisaidia, wewe hata ukiwa tajiri hautakuwa na nyumba. Mambo kama haya yameongewa na hao wachawi. Wamechimba mashimo wakaongelesha mchanga uko kwenu, na mapepo na mazingaombwe kupitia kwa familia spirit na monitoring spirit, wanajua hata mahali ulizaliwa na mahali kitovu yako ilizikwa, na wanaimbiliza. Lakini unajua damu ya Yesu inaongea mambo mazuri. Damu ya Yesu inaongea mambo mazuri. Damu ya Yesu inaongea wewe kusamehewa. Damu ya Yesu inaongea wewe kuendelea. Damu ya Yesu inaongea wewe kupona. Damu ya Yesu inakukatanisha na chochote chochote ambao kilisemwa kule kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. La saba wapendwa, ni kwamba Mungu hayuko mbali na sisi. Mungu ako pamoja nasi kwa sababu ya damu yake, kwa sababu ya damu ya Yesu. We are closer to God than ever before because of the blood of Jesus. Praise the living Lord. We are closer to our God. Hatuhitaji broker. Bwana asifiwe. Hatuhitaji broker ndio tufikie Mungu wetu. Hatuhitaji mtu atufanyie connection. Haleluya. Hatuhitaji mtu akwenda kutuintroduce kwa Mungu. Tukishaokoka tuko na freedom ya kuomba na kufikia Mungu. Haleluya. Maandiko yanasema kwamba napasia ya pale pale patakatifu iliweza kufunguka, iliweza kupasuka. Bwana Yesu asifiwe. Ili yoyote atakayemwomba Mungu ataweza kumfikia sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Damu ya Yesu inatugarantii ama inatuhakikishia ya kwamba tutakapoenda mbele za Bwana, hakika atakuwa rafiki yetu, hakika tutamfikia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wapendwa, ningetaka kila mmoja tukaweze kwenda mbele za Bwana. Na namna ya kwenda mbele za Bwana ni kujifunika na damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umeshawahi omba ombi ya kujikatanisha na kwenu. Unasema ninakata uhusiano wangu na waliokufa, uhusiano wangu na walio hai ambao wanahitanishwa nasi, kwa maana mimi, maandiko inasema kwamba mimi ni wa ukoo wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umeshawahi jiona ya kwamba wewe ni wa ukoo wa Yesu sana kuliko ukoo wenu. Naomba leo uombe ombi ambao itaweza kukunusuru kwa mambo fulani ambao inakuandama katika maisha yako. Hilo stubborn situation umeona kila wakati inakurudia, imekukosesha amani muda mrefu. Ukijaribu kuomba unaona inarudi. Bwana asifiwe. Hilo jambo itaondolewa na damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Unakata kila soul tie, maana wanajua monitoring spirit na familiar spirit wako hata na sauti kama baba yako. Ukilala unaota na hao, ukilala unawaona, ukilala unaona wanakuambia fanya mambo fulani. Ukitaka kujinusuru na wewe umeokoka, kata uhusiano na hao katika jina la Yesu Kristo. Na utumie maandiko katika Petero wa kwanza mlango wa 2:9, kana kwamba sisi ni watu wa ukoo na nyumba ya Yesu wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi ni makuhani, makuhani wa kifalme. Ufunuo 1:6 katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninakuomba utakapokuwa ukiomba, kuwa mkali katika maombi yako. Kuwa na ujasiri. Tangaza kwako ni kwako, na uweke out of bounds kila aina ya mapepo. Nataka unapoomba, ombea watoto wako, na wale watoto ni wako, sio wa magendo. Tangazia shetani ana mkono pale katika jina la Yesu. Utakapoombea kazi yako, tangaza ile kazi ni yako, na shetani hana portion pale katika jina la Yesu. Sio lazima uende kwa waganga kama hawa ni wako. Tangaza wewe umeokoka na wewe unaishi maisha ya utele, kwa maana umekubali yule Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aishie milele. Amesema atatutendea mengi na mengi zaidi hata kuliko yale tunajua, yale tunaweza kuomba. Waefeso 3:20 ya kwamba na mtakapoomba Mungu aliye wa wingi, God of abundance, atafanya mambo makubwa na atatutendea ambayo hatuwezi kuomba, hatuwezi fikiria. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na tusimame wapendwa, na ukachukue muda ukaweze kujiombea, ukachukue muda